Mwaijande. Haleluya. Yesu rafiki yangu ni wewe.
Shalom shalom, mpenzi mtazamaji, awali ya yote ninayezungumza hapa naitwa Joshua Fredi Mwaijande kutoka Mbalizi Mtakuja. Lengo na dhumuni nimekuletea mafundisho kwa njia ya neno la Mungu ambayo tunajifunza kwa njia ya kusoma neno. Kichwa cha somo awali ya yote inaitwa maombi ni njia ya kukutana na Mungu. Tunakutanaje na Mungu? Kwa njia ya kusoma neno, kwa njia ya maombi. Tutajifunza maneno kwa ufupi, nitakutajia ila hatutagusia sehemu zote. Nitakutajia kitabu cha Isaya 55 mstari wa 6, Mathayo 7 mstari wa 7, Yeremia 32 mstari wa 27, Yeremia 33 mstari wa 3. Nitasoma kama ilivyoandikwa kitabu cha Isaya 55 mstari wa 6. Neno la Bwana linasema, mtafute Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Okay, kwa kumtafuta Bwana utajibiwa maombi yale unayoomba. Tafsiri ya hili neno kwamba unapomkaribia Mungu na kukaa madhabahuni pake na kujinyenyekeza, ndipo pale unapojibiwa na maombi yako. Haijalishi umeomba kwa muda gani, haijalishi umepita katika mapito ya namna gani. Yamkini umeomba sana, yamkini umesema mwingine nimeomba mwaka. Usitegemee mtu akuombee kila wakati. Ndio wachungaji wanatuombea, lakini tuwe tunaangalia kwamba tunapoombewa, sio kwamba, haimaanishi kwamba leo akikuombea na kesho akuombee. Akikuombea leo ina maana uweze kujisimamia mwenyewe. Kwa hiyo tunapoingia katika mafundisho kama haya, yani maombi haijalishi kwamba Mungu alikujibu au hakujibu. Yamkini uliomba sana, ukasema sioni majibu, ukaomba ukafika mahali ukaacha. Au mwingine akaomba akaomba maombi yake akaomba kwa msimuko. Yaani kwa maana hii inavyosema kwa msimuko, akipata nafasi anaomba we, siku akikosa anaacha. Kwa haitaki Mungu amuendee hivyo. Unapomwendea Mungu lazima umuendee kwa unyenyekevu, tena na kwa kumaanisha pia na kujiunga na kujiungamanisha na ile imani ya jina la Yesu. Lakini umepita katika adha mbalimbali, kuna vitu umepitia, kuna vitu uko unajiuliza kwamba nitapataje kupona katika ugonjwa wangu. Yamkini umepita katika zoruba ambayo ni maisha yanakusumbua, Lakini ukikaa na kumtafakari Mungu kwa kumaanisha na kujiungamanisha na imani ile ya jina la Yesu, lazima utatoka katika vifungo. Na kitabu cha nani kinapoelezea kwamba Mathayo 7:7 inasema hivi, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtafunguliwa. Kumbe imekupasa wewe uombe kila wakati. Umeona, unapomwomba Mungu naye anajua jinsi gani, jinsi ya kukuwezesha. Kadi unapomkaribia Mungu naye jinsi anavyokaribia na wewe. Haijalishi umeomba maombi mangapi, lakini endelea kuomba, utafunguliwa. Yamkini ulimuona kama Mungu ni dikteta, maana Mungu ana watu wengi. Wewe ndio unampasa kwamba Mungu umkaribie kila itwapo leo. Mafundisho haya yanapokuhusu wewe ni kukaa katika ule mkono wa Bwana, ni kukaa katika muunganiko ule wa kutangaza neno la Bwana, kwamba neno la Bwana linapoingia ndani yako liungamanishe na maombi yale. Amini kwamba kile kitu ambacho unaomba Mungu atakithibitisha kwa neno lake. Unapokumbuka kwa kitabu cha Yeremia 32 mstari wa 27, neno la Bwana linasema hivi, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lisiloweza? Kumbe hakuna neno gumu asiloweza Mungu, yote yanawezekana kwake yeye. Kila unapoamini na kujiungamanisha na hii damu ya Yesu, Mungu anafanikisha yale mambo unayokuwa unamuomba, yale unayoyafanya kwa ajili ya Mungu, Mungu anathibitisha. Maana Mungu anamtazama mwenye haki, kile ambacho anaaminisha kwamba lazima kifanikiwe. Ndipo tunapoendelea katika kitabu cha Yeremia 33, tena anasema hivi, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo magumu makubwa usiyoyajua. Kwa unapomwita Mungu naye anadhihirika. Unapomwita Mungu, unapomruhusu Roho Mtakatifu akuungamanishe na ile damu ya Yesu, lazima Mungu atakufanikisha, utajibiwa. Mpenzi mtazamaji, maoni yako na dukuduku lilonalo nitumie kwenye namba 0755 46 88 17.
Jina langu Joshua Fredi Asangalwise Mwaijande, napatikana Mbeya Mbalizi Mtakuja. Mungu awabariki. Asanteni kwa kunisikiliza.
Amen.